Umetoka kutazama mchezo wenu dhidi ya Fountain Gate ambao umemalizika kwa ushindi mnono kabisa. Kwanza tuanzie hapo, ushindi huu umeupokeaje?
Ushindi nimepokea vizuri mwanangu. Sema ndo mara yangu ya kwanza kufika huku. Nimefika huku, nimesema leo mpaka niwaangalizie kwanza.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha ama kimekuvutia kwenye mchezo huu wa leo?
Matokeo leo nani amefunga?
Nani?
Nani?
Striker refu.
Mukwala amefunga.
Mpaka jina umemsahau.
Mukwala amefunga. Yaani ndio nimefurahia zaidi.
Na wewe ulikuwa unasubiri siku Mukwala aweze kutupia?
Yaani kwanza mwanangu tungetupia tano. Ndio ningefurahia zaidi yani.
Ukiwa na maana ushindi ambao umeupata hujaridhika nao?
Sijalizika bado, moja tu nilizike.
Kiwango lakini cha timu yako umekionaje?
Fresh tu tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri.
Mara kadhaa mlionekana mkilalamika, mkirusha mikono pale ambapo Mukwala anaonekana alikuwa akifanya makosa. Pengine hasa nini ilikuwa shida?
Shida ya kwa mfano Mukwala akikosa pale. Tuna nani tu kwa shindo tu kusema mwanangu, sema ndio hivyo. Mwite tu mwingine ongea naye fresh.
Bwana bado tupo. Bwana mzee wangu inakuwaje baba? Salama kabisa.
Safi kama kawaida.
Hongera kwa ushindi kaka.
Asante sana.
Ubaya ubwela.
Kama kawaida.
Mnaendeleza kile ambacho mlikuwa mkikisema.
Haina kufeli hiyo. Haina.
Mchezo ulikuwaje kaka?
Nashukuru mchezo ulikuwa mzuri. Timu zote zilikuwa zinashambuliana kwa kati, lakini nzuri zaidi Simba walikuwa vizuri. Waliuchukua mchezo.
Katika maeneo gani hasa unafikiri timu yako leo mlikuwa vizuri?
Kiungo katikati pale. Yule Fernandez yule, achana naye. Yule mtu acha bwana.
Lakini unasema mbona unasema kwamba bado pengo la Chama linaonekana?
Mimi sijaliona, sijaliona. Kama wao wameona okay. Ila mimi sijaona. Timu inacheza vizuri, tuna fly. Kama unaona mtu kafa nne. Tunamsubiri Azam hapa.
Bwana kwa mara ya kwanza striker refu limetupia.
Anatisha yule mtu. Bado yule bado anatisha. Tunaona pale kidogo tu. Kidogo utafuka nenda kapumzike kwanza.
Lakini kuna muda mlionekana kama mnarusha mikono, mnalalamika kwa vile ambavyo alikuwa akivifanya uwanjani.
Shabiki ndo anavyotaka. Shabiki unaweza kumfurahisha muda huo huo na muda huo akabadilika. Shabiki anataka kushinda. Shabiki hataki mbambamba, shabiki anataka magoli. Tunaona kashinda watu wote uwanja mzima. Mukwala, Mukwala, wa lile jitu.
Bwana usiondoke kaka. Bwana huyu ni ushindi wa pili mnaupata, lakini upande wa pili wanasema kwamba wao hawajaanza kucheza, kwa hiyo ligi kama haijaanza rasmi.
Walikuwa na mashindano.
Wakiwa na maana nyewe mnatembelea baskeli ya miti.
Wao walikuwa wanacheza yale mashindano yao ya ajabu ajabu yale. Wacheza na timu.
Mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Sasa wanaifunga timu goli 10 ile timu. Timu inafungwa goli 10. Wewe ushawahi kuona?
Lakini ni mabingwa wale Burundi.
Kwenye mashindano. Kwenye mashindano ya kimataifa mabingwa ushawahi kuona kafungwa goli 10? Wewe toka umeanza kujua mpira wewe nakuuliza. Ushawahi kuona? Hakuna. Ndio hivyo wamepita mchekea mchekea watakutana na watu.
Ukiwa na maana gani ukisema mchekea mchekea?
Sasa wewe Vitalo timu ile. Vitalo tatu ungewapa Singida Big Star hapa.
Ukiwa na maana hakika ambacho mmekifanya, pengine timu ambayo mmekutana nayo ikikutana na Vitalo isingeamulia kitu.
Vitalo sio timu. Ile ni genge. Wamekutana na genge tu au ni wauni.
Lakini anashiriki ligi ya mabingwa Afrika kaka.
Kaenda wapi sasa? Kama kashirika mfunga nani?
Na moja ya kitu ambacho kilionekana kuwavutia ni mchezaji wenu wa zamani Clatous Chota Chama alionyesha kiwango bora siku ya jana.
Mimi kanikosha sana Fernandez. Fernandez kanikosha sana.
Siku ya leo.
Sana, kanikosha sana.
Ukiachana na Fernandez, mchezaji mwingine wa Simba ambaye amekuvutia siku ya leo?
Yule mtoto ule tulomtoa prison yule anatumia left yule.
Barua.
We bwana wewe, achana naye yule mtu. Achana naye yule mtu. Hatari.
Bwana.